على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات الله ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبابي الكرام، أولا أوصي نفسي الضعيفة وإياكم على تقوى الله جل وعلا، واعلموا فإن تقواه يوجب الفوز والخلود في دار السلام. فقد قال جل وعلا في كتاب تنزيله: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول أيضا سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. ويقول جل وعلا خيرا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فحثنا عليه أفضل الصلاة والسلام فقال: اتق الله حيثما كنت وأتبع سيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. أحبائي الأفاضل، baada ya kumshukuru Allah jalla waala, vile vile na kumtakia rahma kiongozi wetu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ninaihusia nafsi yangu ambayo kwamba ni dhaifu pamoja nanyi ahibai, wageni wa Allah tabaraka wa taala katika nyumba hii, kwa sababu siku ya leo kila mahali, kila khatibu, kila mzungumzaji yuwahusia nafsi yake pamoja na wale ambao kwamba wamekuja kuizuru nyumba ya Allah tabaraka wa taala, suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya ucha Mungu ndiye kutakufanya wewe na mimi hii nafsi yangu kuokoka na moto wa Jahannam au kuishi vizuri hapa duniani kulingamana na aliyotuhusia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile na wenzetu waliopita kabla yetu wakahusiwa maneno hayo, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah jalla waala akahusia umma zilizopita na sisi vile vile suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Iko haja ndugu zangu kuzidisha ucha Mungu ili ya kwamba tuweze kufaulu dunia hii vile vile na mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allahumma ja'alna minal muttaqina ya arhamar rahimin. Fa ama khutbatuna al-yawm bil-ikhtisar, Khutba yetu ambayo kwamba leo tutaigusia kwa uchache na kila tukipata muda tutakuwa tunaidokoa moja baada ya lingine, ni suala zima ambalo kwamba unwani yake tahta unwani ightinamu fursatul hayati, ightanim fursatu hayatik, ightanim fursatu hayatika ya ibn Adam. Khutba yetu inazungumzia suala zima ya kwamba faidika, faidika na fursa yako ambayo kwamba uko nayo bado uko hai mwanadamu, wewe na mimi. Kun mai ayu ahibai fi hadhihi muddati qasira, tuweni pamoja katika muda mchache, tuangalie ndugu zangu katika imani ya kwamba Allah tabaraka wa taala anataka nini kwetu sisi tukiwa katika dunia hii ambayo kwamba walipita wenzetu qurun baada qurun, yani karne baada ya karne. Kwa hivyo unwani yetu ibaki katika vichwani mwetu kwamba ightanim, bimaana faidika, fursatul hayatik, kwa fursa ambayo kwamba uko nayo ukiwa bado uko hai, wewe na mimi ndugu yangu Muislamu. Allah jalla wa ala, tukianza moja kwa moja lengo la kuomba wewe na mimi na viumbe ambao kwamba ni majini vile vile na malaika vile vile, lengo limewekwa ndani ya Qur'ani. Sasa mwanadamu wewe na mimi tumekwenda kupoteza mwelekeo, illa man rahima rabba, isipokuwa yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemrehemu. I'lam, tufahamu au ujua au fahamu, elewa wewe na mimi ya kwamba man mata, yoyote ambaye kwamba atatoka katika dunia hii akafariki, ndugu yangu katika imani, basi anasema intahat fursatu hayatihi, bimaana fursa ya uhai wake imeisha. Shika hilo mwanzo ndugu yangu katika imani. Kumbuka uhai wetu ambao kwamba tuko nao ni thamani, una thamani mbele ya Allah tabaraka wa taala, na una thamani wewe na mimi tuufanyie kazi bimaana thamani hii kabla hatujaondoka katika dunia hii, kwa sababu anayeondoka katika ulimwengu huu akafariki dunia, basi afahamu kwamba fursa yake ya uhai wake umemalizika. Fa in qama bil khair, nikiwa yeye alisimama kwa jambo la khairi, fabiha wa ni'ma, basi neema kwake yeye na khairi atazipata kwa Mola wake. Fa in addaa bisharri, iendapo ataghafilika au ni mwenye kuingia katika shari, faqad khasara khusrana mubina, basi huyu amekhasirika ukhasiriko ambao kwamba ni mkubwa mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, waliyadhu billahi min dhalika rabbil alamin. Ndio katika imani Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ulimwengu huu, hakuumba bure bure, wala hakuumba kwamba watu waje wafanye mambo yao. Subhanahu wa ta'ala yaqulu wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Haya ndiyo malengo, na malengo haya ndugu yangu yanafungamanishwa na uhai wetu, yanafungamanishwa na afya zetu ambazo kwamba tuko nazo, ndio tukaongelea ama tukachukulia tukachagua khutba hii ya kwamba ightanim fursatu hayati, bimaana faidika na fursa ya uhai wako. Mwenyezi Mungu anasema sijaumba majini wala wanadamu ila katika suala zima la ibada, ibada ambayo kwamba wewe na mimi ndio itatufanya wewe na mimi tufaidike ndani ya uhai wetu huu ambao kwamba tuko nao. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, ayuha al-ikhwatu kiram, anasema kwamba sha'nul uqala, bimaana tabia ama jambo la watu ambao kwamba ni wenye akili kutoka zama hizo, iktinamu fursatu hayatihim, walikuwa wakifaidika na uhai, bimaana wakifaidika na fursa za uhai wao kutoka wakati huo. Wale waliokuwa tabia zao wao wanachukua akili zao na kufaidika na uhai wao, sio kwamba walikuwa wakijenga makubwa majumba makubwa makubwa, la, ama mabiashara makubwa makubwa, la. Kulikuweko na watu katika umma zilizopita wakifaidika na uhai wao, wakishidhimana, wakiwa wanatafuta akhira yao kwa ajili ya nini? Kupitia uhai wao, kwa kufahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume aliyokuwa nao katika zama hizo.
Fahadha Adam alayhi salatu wassalam, Sayyidina Adam wa ummana Hawa. Angalia, baada ya kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walikumbuka ya kwamba uhai wangu madamu nimemkosea Allah tabaraka wa Taala, baada ya kuambiwa kusema kwamba wakaambiwa nyinyi msiguse tunda hili, basi moja kwa moja baada ya kuwa wamekosea na wakajifunika na majani ya peponi, walimnyanyulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mikono, wakamwambia rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ndugu yangu katika imani, miongoni mwa kufaidika na uhai wako wewe na mimi ni kurudi kwa Allah tabaraka wa taala baada ya kosa hilo. La kwanza liweke akilini. Tuna mfano wa Adam kama tulivyosoma katika aya, walimkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kudanganywa na Ibilisi al-la'in, lakini kwa sababu walikuwa bado fursa iko ya uhai wao, wakamwambia Mwenyezi Mungu, rabbana dhalamna anfusana, Mwenyezi Mungu sisi tumezidhulumu nafsi zetu, sisi tumezidhulumu nafsi zetu. Muislamu wewe na mimi inatakikana ufahamu ya kwamba wewe na mimi tunamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali wewe na mimi tunakhalifu mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu shadidul quwa. Ndugu katika imani, kuwa na mimi katika hotuba hii utafahamu. Kwa hivyo Adamu alayhi salatu wassalam akamkosea Allah tabaraka wa taala, lakini akaomba msamaha, wa in lam taghfir lana, iendapo Mwenyezi Mungu hutusamehe sisi, basi sisi watarhamna, na vile vile ukatupatia rahma baada ya msamaha, ukaturehemu, ukatupatia rahma zako, lanakunanna min alkhasirin, tutakuwa miongoni mwa wale ambao kwamba wao wamepata hasara fi dunia wal akhirah, dunia na akhira. Ndugu katika imani, turudi kwa Allah tabaraka wa taala. Ikiwa sisi tunamkosea Mwenyezi Mungu mpaka dhahir la wazi kabisa, bali ndani ya ibada wewe na mimi unamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na bado fursa iko barobaro, unangoja nini? Bado unanyoa paki, uhai wako ambao unauchezea barobaro. Wewe na mimi bado wewe unakula majani, bali hata wazee ambao kwamba mvi zilimea, uhai wako unauchezea. Hiyo ni fursa dhahabia, hiyo ni fursa ambayo kwamba ni muhimu sana katika uhai wako, ndugu yangu katika imani. Yaani unamsujudia Allah tabaraka wa taala na hali ya kwamba una panki. Wakad naha nabiyuka sallallahu alayhi wasallam bihadha, na mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekwenda kukataza amri kama hiyo ya kwamba naha anil khazai, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kaza. Unachezea uhai wako na tena unamsujudia Allah tabaraka wa taala ukidhania ya kwamba wewe bado uko barobaro. La, ndugu yangu katika imani, tufaidike, tufanye haraka na uhai wetu, kwa sababu ndio fursa pekee ambayo kwamba tunaweza kufaulu hapa duniani na mbele ya Allah tabaraka wa taala. Waqala Musa alayhi salatu wassalam, Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam, kama anavyotuelezea ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia maneno haya Musa alayhi salam, walladhi atma an yaghfira li khati'ati yawm ad-din. Angalia Musa alayhi salatu wassalam, vile vile anataka msamaha kwa Mola wake, akijua kumbe mimi nimemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa yeye amefanya uamuzi ambao kwamba alikuwa anaona ni wa makosa ambao si, akarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akamwambia Mwenyezi Mungu, ninataraji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba yeye ndiye ambaye kwamba atanisamehe katika siku ambayo kwamba ni siku ya malipo, ili niende kwa Mwenyezi Mungu hali ya kwamba mimi niko salama. Ndugu katika imani, Allah Tabaraka wa Taala ametuwekea vigezo ya kutumia uhai wetu kabla ya wewe na mimi kuondoka katika dunia hii. Akatuelezea ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Jambo lingine, Ambalo kwamba tunataka wewe na mimi tufanyie haraka uhai wetu. Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani ya kwamba usikughafilisheni nyinyi huo uhai ama hiyo dunia kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yaf'al dhalik, na yule ambaye kwamba atafanya jambo hilo la kughafilika, akachukua uhai wake akaupoteza katika makamari, akachukua uhai wake akawa ni mwenye kupiga makaza, akachukua uhai wake akawa ni mwenye kujitia mariba, akachukua uhai wake akawa ni mwenye kuupoteza, akakataa kusukuma dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda mbele, basi mtu huyo faulaika humul khasirun, wao ndio ambao kwamba wamepata hasara. Iktani fursatu hayati, ndugu katika imani, tufaidike na hii fursa ambayo kwamba tuko nayo, pumzi bado tuko nazo biidhnillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena angalia Allah Tabaraka wa Ta'ala anazidi kumsukuma mwanadamu ili autumie uhai wake hali ya kwamba yeye yuko duniani, lakini Mwenyezi Mungu anampenda mja wake, anamwambia wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, tena mtoe vile ambavyo kwamba nyie mumeruzukiwa na Allah Tabaraka wa Taala kabla ya nini, hamjakosa fursa dhahabia, kabla ya kukujieni nyinyi hichi kifo, bimaana mauti. Kisha baada ya hapo, baada ushaikosa ile fursa, angalia ndugu yangu katika imani, fayaqula rabbi, mwanadamu atasema ewe Mola wangu we, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Fursa ameichezea, fursa amekwenda bure, akiona kwamba kumbe ulimwengu ulikuwa unamdanganya, lakini hivi sasa ndio ameona dhahir. Ndiyo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya muda kuukosa, mja kuukosa muda huu ambao kwamba ndio ulikuwa ni wakati wake amtekeleza, amsimamie Mwenyezi Mungu mambo yake, jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu huyo anaanza kujuta, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Mwenyezi Mungu uniampe muda tu kidogo, wakati yuondoka anajua kwamba nimekosa fursa dhahabia. Mbona unipatie muda mdogo nikatoa na mimi nikawa miongoni mwa wale ambao kwamba ni wenye kuamini, ama nikawa miongoni mwa wale ambao kwamba ni wenye kupeana na mimi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Lakini Mwenyezi Mungu anamwambia walan yuakhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mwenyezi Mungu hacheleweshi nafsi inapofika. Umepewa muda ndio huu ya kusukuma dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda mbele, kusukuma nafsi yako katika jambo la Allah Tabaraka wa Taala, basi ukumbuke muda huo umeisha, na Mwenyezi Mungu amekata kwamba walan yuakhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mwenyezi Mungu haicheleweshi nafsi inapofika muda wake. Wallahu khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu anazo habari zote ya wale ambao kwamba nyinyi ni wenye kuyatenda. Mwanadamu baada ya hapo, ndugu yangu katika imani, ameikosa fursa dhahabia. Baada ya mahshar, siku ya Kiyama, atakumbushwa tena, atakumbushwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aambiwe nini? Laqad kunta fi ghaflatin min hadha, ulipatia muda wewe miaka 60, miaka 70, miaka 40, miaka 50, hukutenda wale ambao kwamba uliambiwa na mtume wako, wala maneno yangu wewe ulikuwa huyafuati. Basi mwanadamu ataambiwa na Mwenyezi Mungu, laqad kunta fi ghaflatin min hadha, ulikuwa katika mughafala, ukapoteza muda wako, ukawa wewe unajiona wewe ndio kidume umefika, ya kwamba ukiangalia mashaallah na afya zangu na vinyumba vyangu mashaallah, ukaghafilika, ukaacha nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikibubujika maji, na ukiona kwamba hilo ni sawa, mpaka tukae, mpaka tufanye nini, mpaka niangalie. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghitaak. Ndugu zangu, hatuoni sisi, hatuoni siku hiyo. Mwenyezi Mungu anasema sasa tunakufungulia sasa pazia ya macho yako, fabasaruka alyawma hadid, utaiona leo, umeiona siku ya chuma. Fashubiha alyawm dhaka yawm, hiyo siku ikafananishwa na chuma, ndugu zangu, kwa sababu ni siku nzito. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu kana ghaffara ataibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ahibala fadil, ninaihusia tena nafsi yangu pamoja nanyi suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani hakika kufaulu kwangu mimi na wewe ni kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndio katika imani, uhai wetu ni thamani, tuufanyieni haraka kabla hatujaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hatari ni yule ambaye kwamba ameyasikia maneno ya Allah tabaraka wa Taala na akawa uwezo yuko nao, lakini yeye akawa mwanzo, ngoja subiri, itakuwa hivi, ngoja mwanzo. Huyu ndiye ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliyadhu billah, asujalie tukawa miongoni mwao. Ametushiria watu sampuli hiyo ndani ya Qur'an ya kwamba watu ambao kwamba wanasikia maneno ya Allah tabaraka wa Taala, lakini wakawa wao wakaona dunia ni bora. Mimi bwana na nyumba yangu sijamaliza, ngoja nimalize kama wanavyotujibu wengine, kisha baada ya hapo tutakuja tuangalie masala yake. Allah madha yaqulu fi Qur'an al-Karim, kalla innaha ladha. Komeni na mfahamu, mjue hiyo ladha. Kalla innaha ladha nazaatan lishawa, hiyo ladha kazi yake, moto wa ladha ni moto ambao kwamba uko katika kitengo miongoni mwa moto ya Jahannam, unabambua ngozi moja kwa moja, kila ukiingia ngozi inabambuka, hakuna raha wala hakuna kupumzika. Na maajabu ya Allah tabaraka wa taala, kila ngozi inapochomeka Mwenyezi Mungu anabadilisha ngozi nyingine, liyadhuqa aladhab, ili ikapata adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Walipewa na uwezo na Allah subhanahu wa taala, wakapoteza muda wao kwa sababu ya kuijenga dunia yao. Nazaatan lishawa tad'u man adbara wa tawalla, inaita kila yule ambaye kwamba alisikia maneno ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala na akayapa mgongo na akaona kwamba hayo pana yana muda wake. Tad'u man adbara wa jamaa fa aw'a, akawa kazi yake ni kukusanya na kuhesabu na kuweka kwenye account, akaacha nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au shughuli za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye akawa anapanga yake. Inakuita kwa jina lako fulani bin fulani, ukiangalia unaenda. Tad'u, unaita man adbara wa tawalla, kwa yule ambaye kwamba kazi yake ni kufanya ni kupuuza na kudharau maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu lana sha'irun, mwanashairi atuambia maneno haya, ndugu yangu katika imani, tuangalie maneno ambayo kwamba tunafunga nayo, maneno mazito kabisa ya shair akituambia maneno hayo ya kwamba inna lanafrah bil ayami naqta'uha, hakika ya sisi tunafurahia kwa masafa ambayo kwamba tunayakata ya dunia. Ukicha tunafurahika, tunafurahi tu. Tena la maajabu Muislamu kufurahi kwake, siku zinapokwenda yeye anaondosha birthday, ana sijida hapa, lakini anamwambia ni Muislamu naye abeba jikeki jibaba zima, leo ni birthday ya dadi. Yani ana furaha kabisa kwa katika hizi siku. Wa kulla yaumin, na kila siku, madha yudna min ajali, na ukumbuke kila siku, kila kunapokucha siku za pungua. Unafurahika kwa katika siku zako, unafurahika kwa kwenda kaburini. Ndugu yangu Muislamu, bado Muislamu unafurahikia birthday, tunafurahika kwa katika siku. Anaendelea kusema fa'mal li nafsik qabla al-maut mujtahida, basi ndugu yangu katika imani, fanya matendo ya nafsi yako ya kheri kabla mauti hayakufikia, na ujitahidi kwa hilo. Wewe na mimi inatakikana tuifanyie nafsi yetu kabla ya mauti hayajatufikia, na tujitahidi sana kumfanyia maneno maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi. Kwa sababu gani? Fa inna ribha, kwa sababu faida, wal khasarati, na katika khasara, fil amali, inapatikana katika matendo. Ndugu katika imani, tuyasikilize maneno ambayo kwamba ni ya hikma Ya kwamba sisi tunafurahika na masiku kwenda, tunafurahia mabirthday na kila kitu, tunafurahi kabisa. Na ukumbuke ya kwamba kila kunapokucha, kama ilikuwa bado miaka 8, ukumbuke bado 7, kama bado siku 6, bado siku kadha, ukumbuke unapunguza siku zako tu. Wewe na mimi tunaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza kuwa pengine naongea na sampuli hii, kumbe bado siku kidogo tu mimi naondosha birthday. Hili ni jambo ambalo kwamba nataka tufikirie, ndugu yangu. Kwa hivyo kumbuke kwamba mshairi anaendelea kusema kwamba fa'mal linafsi qabla madha almautu mujtahida, tenda wema wewe na mimi. Kama una kuzungumza zungumza sana, na kama unaweza kutoa toa sana, na kama una fikra lete sana, ili kwamba utendee nafsi yako, kwa sababu fa inna ribha, kwa sababu faida inapatikana wal khasarat, na hasara inapatikana fil amali, katika matendo. Kwa hiyo kila ukiambiwa jambo la kheri, kama una uwezo fanya, ndugu yangu, kwa sababu hapo unapata faida. Na kula ambako kwamba unapenda kwenye goka, ukumbuke ni hasara ile, na utaenda kukutana nayo. Wenzetu wema walikuwa vipi? Kanu yusari'una fil khairat. Mwenyezi Mungu anatuonyesha ya kwamba wao walikuwa hawapotezi muda wao, akae maskani ale tu majani, alikuwa hawana time hiyo wenzetu waliopita, mpaka akatusifia ndani ya Qur'an ya kwamba kanu yusari'una fil khairat, wenzetu wema walikuwa wakifanya haraka haraka katika mambo ya kheri, wayad'unana, na wakituomba sisi, raghban wa rahban, wakituomba sisi bimaana kwa tamaa na kwa uoga, wakanu lana khashi'in, na walikuwa wakituogopa sana, wakimwogopa Allah tabaraka wa taala. Aqim as-sala